Yes, nikukaribishe kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji. Kila siku tumekuwa tunakutana hapa na hapa ni nyumbani, bila shaka lazima tukutane hapa. Tusipokutana popote, hapa ndipo pa kukutana, na lolote la kuuliza ama kuulizana, tunaulizana tukiwa hapa, kwani hapa ni nyumbani kwetu. Mtazamaji wa Bongo Brush, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena, moja kwa moja twende kwenye zoezi letu ambalo tumekuwa tukikumbushana kila siku. Lakini mtazamaji, kabla hatujaingia kwenye darasa letu ambalo tunakumbushana kila siku, kabla ya kuingia kwenye habari husika, nianze kukuambia kwamba leo tupo na mtu mzima, mtoto wa Mama Mawigi. Mtoto wa Mama Mawigi bwana kafanya yake, kafanya jambo kubwa kiasi ambacho pengine maini yakakutetemeka nikikwambia hiyo ishu ya mtoto wa Mama Mawigi. Mtoto wa Mama Mawigi kafanya nini? Twende kwenye darasa letu kwanza, alafu twende kwa mtoto wa Mama Mawigi. Darasa letu ni kusubscribe channel yetu ya Bongo Brush, kwa sababu unayemsikiliza ni Uncle Brush. Ndani ya Bongo Brush hakuna kinachoharibika. Tuna subscribe vipi mpenzi mtazamaji? Nikuelekeze chap chap, muda ambao nakuelekeza na wewe unafanya hivyo ili uwe mwanafamilia wa Bongo Brush, ili upate kuenjoy kama wanafamilia wengine, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo tunatoa maudhui ya aina tofauti tofauti, maudhui ya kimichezo, hapo unapata burudani, hapo unapata simulizi, hapa ndo nyumbani kwake mpenzi mtazamaji, lakini pia music Bongo Flava hapa ndo nyumbani kwake, na wasanii na stori zao zote na stori zao wote wasanii, sisi tunazikusanya zote tunakuwekea hapa. Hatujawasahau Bongo Movie, stori zao zote huwa tunakuwekea hapa, maisha yao wamefanyaje, nini, ndo hivyo zote tunaziweka hapa. Ama kama kuna kazi mpya wameizitoa kule, sisi zote tunazikusanya tunaziweka hapa. Lengo ni nini mtazamaji? Lengo ni wewe upate kitu ambacho roho inapenda, isiwe kwamba upo katika familia ya Bongo Brush alafu haupate vitu vinavyotakiwa. Hapana, hapa upo na unapata vitu vinavyotakiwa. Moja kwa moja twende kuelekezana namna ya kusubscribe na kuturn on notification ili tusicheleweshe muda, jambo likawa jambo tena. Mtazamaji, hapo hapo kwenye kioo chako ama kwenye video yako unayoitizama ama unaponisikiliza mimi mwanao wa faida Uncle Brush, chini ya video yako upande wa kuliani kwako chini kabisa hapo chini ya video yako pana neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kivuli. Mtazamaji, bila shaka umeliona hilo neno, hilo libonyeze. Ukilibonyeza hilo neno kama hivyo kama ulivyolibonyeza libonyeze hilo. Ukishalibonyeza mtazamaji, kutatokea kialama cha kengele hapo. Hicho kialama cha kengele sana chenyewe unakibonyeza. Ukibonyeza unakiwasha, yani kinakuwa on. Kisha kuwa on, mpenzi mtazamaji, hicho kialama kinamaanisha kwamba wewe sasa umekuwa mwanafamilia wa Bongo Brush, lakini wewe ndo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zinazotoka katika kiwanda cha Bongo Brush kuja duniani. Wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinasa hizo habari. Pengine wewe ndo kawa ripota wao kwamba hizi habari mimi nimezipata kwenye chanzo cha uhakika kabisa ambacho kimethibitishwa. Mtazamaji, moja kwa moja twende kwa mtoto wa Mama Mawigi. Mtoto wa Mama Mawigi amefanya yake, amefanya jambo kubwa ambalo pengine tunahitaji tumpongeze kwa sababu pia ni hatua kubwa aliyoifanya. Amefanya nini huyu mtoto wa Mama Mawigi, na ni nani hasa huyu mtoto wa Mama Mawigi? Mbona yupo kwenye mabano sana huyu mtoto wa Mama Mawigi? Naye si mwingine ni COYMZUNGU. COYMZUNGU huyu, ili jina sio geni kwako kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya comedy, hili jina sio geni kwako, hili jina lipo kitambo. COYMZUNGU, mpenzi mtazamaji, huyu ni kijana mzaliwa wa Kagera, mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba. Huyu COYMZUNGU ndo huko ndo nyumba asili yake ndo inatokea huko. Sasa hivi huyu kijana anaishi jijini Dar es Salaam, ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya kuuza vicheko. Mtazamaji, pengine ukasikia biashara ya kuuza vicheko na wewe pia ukawa umecheka mtazamaji. COYMZUNGU ni kijana ambaye amejiwekeza ama amejikita katika sekta zima ya uchekeshaji. Alianza mwanzo kama mchekeshaji, lakini pia akaboresha, sasa anasimamia wachekeshaji. COYMZUNGU ni kiongozi mkuu wa show ya Cheka Tu, ndo kiongozi ama ndo rais ama ndo founder wa Cheka Tu. Cheka Tu ni taasisi yake binafsi aliyoitengeneza kwa ajili ya Ni kuburudisha katika namna ya stand up comedy. Huyu tuseme ni president wa stand up comedy nchini Tanzania, kwa sababu yeye amewafungua macho watu wengi juu ya stand up comedy. Tuzungumzia stand up comedy, mtazamaji, tunamaanisha uchekeshaji wima, yani kusimama kwenye stage na kuwachekesha watu, sio zile za kurekodi afu ukachekesha mtandaoni ama la, zile ni kuchekesha pale pale kwenye stage ama sehemu yoyote ambayo itakuwa imepangwa, ndo tunaita uchekeshaji wima ama stand up comedy. COYMZUNGU ndo amekuwa akishughulika na hilo swala ambalo amekuwa akilibrand kila kukicha, kiasi ambacho amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu stand up comedy ameongeza baadhi ya wachekeshaji, lakini pia imekuwa sasa ni kiwanda cha ajira, kwa sababu sasa hivi stand up comedy vijana wengi, mwanzo ilikuwa inaonekana labda wachekeshaji ni watu fulani ambao hohehahe, lakini kiukweli sasa hivi mpenzi mtazamaji, stand up comedy inalipa kiasi, watu wanamaliza vyuo vikuu wanaingia kwenye uchekeshaji kwenda na talenti zao. Majukwaa ya Cheka Tu yamekuwa yakifanya vizuri sana sana, hasa pale yeye anapokuwa ana host zile shughuli, kwani yeye mara nyingi amekuwa ndo mhosti mkuu wa shughuli za Cheka Tu. Shughuli akihosti COYMZUNGU kiukweli inakuwa ni nzuri. Lakini pia COYMZUNGU ni mtu wa fashion. Kama we ni mfuatiliaji mzuri na kuona muona fashion zake nini, ni mtu wa fashion. Fashion haijamwacha mbali, hajawahi kutuacha ama kutuangusha kwenye swala zima la fashion. Siku chache za nyuma COYMZUNGU alihusishwa kimahusiano na bidada mmoja hivi hapa mjini, alafu yeye COYMZUNGU kama akawa anajitoa hivi, alihusishwa kwenye mahusiano na Esma Platnumz, ya mdogo wake kabisa wa damu na mtu mzima Diamond Platnumz, msanii wa music, mseme mfalme ama bosi wa muziki wa kizazi kipya pengine nchini Tanzania, ama icon wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Dadake amekuwa kwenye mahusiano na Mr. COYMZUNGU, lakini mahusiano yamekuwa ingia toka kwa sababu hatuoni update zozote kama ilivyokuwa mwanzo. Mpenzi mtazamaji, COYMZUNGU na Cheka Tu yake wamefika mbali sana kiasi cha Cheka Tu sasa hivi kinamfanya COYMZUNGU avune fedha nyingi na awe na jeuri ya pesa kiasi cha kwamba sasa anatutambulisha vitu vikubwa sana huyu mtoto wa Mama Mawigi. Na hapo mwanzo nimesema mtoto wa Mama Mawigi, Mama Mawigi ni mama yake mzazi, pengine Mama Mawigi usimjue, naye pia ni miongoni mwa wachekeshaji ambao wako chini ya COYMZUNGU, yani mama yuko chini ya taasisi ya mwanae katika swala zima la uchekeshaji. Kwa ufupi, mama na mtoto wanafanya biashara ya kuchekesha watu, ndo kauli ambayo pengine tunaweza tukaitumia mpenzi mtazamaji. Kwa kifupi mtazamaji, nikupe mafanikio ambayo pengine COYMZUNGU ameyapata kutoka katika Cheka Tu. Mtazamaji, amefanikiwa kufungua app ya Cheka Tu, Cheka Tu Plus app. Hii ni app ambayo imekuwa ikifanya vizuri, ambapo kwenye app amekuwa akiuza vicheko vya stand up comedy wake, amekuwa akiuza kule Cheka Tu app imekuwa ikifanya vizuri sana. Lakini mtazamaji, juzi kati tu amefungua TV kupitia visimbuzi tofauti tofauti, ameitambulisha juzi, shughuli ilikuwa kubwa, inakwenda kwa jina la Cheka Plus TV. Ameizindua na inafanya vizuri, na sasa hivi pia kila karibia mwezi ana show kila mkoa, ana show ya kuzunguka nchi nzima. Show gani? Stand up comedy, kwa maana uchekeshaji au wima. Sasa leo mtazamaji, Coy ametutambulisha kitu kikubwa sana ambacho kimegusa vichwa vingi vya habari, lakini na kuwainua watu wengi juu ya utambulisho wa nyumba yake mpya ambayo ameitambulisha. COYMZUNGU anajenga ghorofa litakalo gharimu zaidi ya bilioni 800 kwa mujibu wake. Mpenzi mtazamaji, pengine ukastuka ukaona hii fedha ambayo imekuwa kubwa, ni kuendesha kama mtazamaji, Kwa biashara yake hiyo pesa anaweza akaipata mtazamaji, lakini bado nipo mbioni kufuatilia hii bilioni 800 imetumikaje kwenye huu mjengo wa Mr. COYMZUNGU ambao sasa haujamalizika. Yeye ameutambulisha rasmi kama anautizi hivi kidogo na kutupa dodoso kidogo. Mpenzi mtazamaji, muda sio mrefu mpenzi mtazamaji, nitakuletea full video ambayo COYMZUNGU anazindua nyumba yake, kwa sababu amesema siku sio nyingi anakwenda kuzindua nyumba ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 800. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification kwa habari nyinginezo nyingi ambazo naziandaa hapa na ninaziweka hewani. Mpenzi mtazamaji, cheers.